Baada ya mwanamuziki Mbosso Khan Mshidede kusemekana ya kwamba anatoka pale WCB, so baada ya hizo information kuwa exposed, umchezi bwana aliamua kwenda hospitali kidogo kujitibia tatizo lake la moyo, na tunajua tangu zamani ya kwamba Mbosso Khan anasumbuliwa na tatizo la moyo. Moja katika matatizo ambayo alikuja kuexpose kipindi cha baadaye kabisa pale alipokuwa katika interview na Wasafi. Zilitoka clip nyingi sana zikiwa zina trendi baada ya Mbosso Khan kuwa hospitali pale, na baada ya watu wengi sana kuonekana ya kwamba wameguswa na ule mchongo wa Mbosso Khan kwenda hospitali kwenda kujitibia tatizo la moyo. Wasanii wengi walimtembelea pale na vitu vingine kama hizo hapo. Tulimuona Queen Darleen, tulimuona Diamond Platnumz, tulimuona Lava Lava, tuliwaona wasanii wengi ambao walikwenda kumcheki Mbosso pale hospitali. Sasa moja katika vitu ambavyo vilikuja kuibua gumzo kubwa sana ni baada ya Queen Darleen kumtembelea Mbosso pale, then wakati Mbosso yupo kitandani anataka kuamka kwa ajili ya Queen Darleen, alikuja kuonekana Queen Darleen ameangua kilio. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwagusa watu wengi sana, lakini pia ni moja katika vitu ambavyo hata Mwijaku alikuja kufunguka na kutoa maoni yake pale kuhusu huo mchongo. Mwijaku alikuja kufunguka kupitia Instagram yake pale ambapo aliposti kupitia peji yake ya Instagram akisema ya kwamba jamani, mi naomba watu waende wakafanye vitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumtembelea Mbosso kusifanye watu mkafanya ria. Alitaja ria moja katika vitu ambavyo kwa upande wa imani ya dini ya Kiislamu wanaelewa sana hiki kitu, yaani ni kufanya kitu ili watu waonekane. So alikuja kufunguka Mwijaku kupitia peji yake Instagram ya kwamba watu wengi ambao wanakwenda kumcheki Mbosso pale hospitali ni watu ambao wanakwenda kupiga picha, watu ambao wanakwenda kujirekodi ili kuja kuonesha ya kwamba walikwenda kumcheki Mbosso. Moja katika vitu ambavyo alivikemea sana pale kupitia peji yake ya Instagram. Lakini kwa upande wa Queen Darleen, wakati anahojiwa ni kitu gani ambacho kilimsababisha yeye kuangua kilio wakati alipomtembelea Mbosso Khan pale hospitali, alikuja kufunguka ya kwamba moja katika vitu ambavyo vilimsababisha yeye kuwa emotional sana ni ile issue ya Mbosso Khan kuumwa, yupo katika hali ngumu, lakini aliweza kujitahidi kuamka ili kumthibitishia Queen Darleen ya kwamba yuko fresh. Queen Darleen alikuwa anajua kabisa ya kwamba Mbosso Khan bado yupo katika hali ngumu, bado anaumwa, yupo katika hali ambayo sio nzuri, lakini alikuja kumuona Mbosso Khan anataka kujilazimisha kuamka na kuchangamka ili kumuonesha Queen Darleen ya kwamba hayupo katika hali mbaya kama hiyo hapo. Moja katika vitu ambavyo vilisababisha yeye kuangua kilio pale pale, kwa sababu aliona ya kwamba huu ni mchongo ambao upo tofauti na the way ambavyo Mbosso anafanya. Moja katika vitu ambavyo vilisababisha watu wengi sana kumtembelea Mbosso, moja katika vitu ambavyo vinaonekana ya kwamba ndio chanzo cha Mbosso kupendwa sana, inasemekana labda ni moyo wake wa upendo, inasemekana labda ndo the way ambavyo anaishi na watu vizuri na vitu vingine kama hizo hapo ndio zimesababisha yeye kupendwa sana na watu. Alikuja kufunguka Mwijaku baada ya kumtembelea pale kusema ya kwamba mdogo wangu, moja katika vitu ambavyo vimesababisha wewe kupendwa na watu kiasi hiki ni the way ambavyo unaishi na watu, moyo wa upendo na ubinadamu ambao uliokuwa nao ni moja katika vitu ambavyo vinasababisha watu wengi kukupenda, na kwenye tatizo kama hili watu wamekuja kushirikiana na wewe na kukuonesha upendo. Lakini moja katika vitu ambavyo alikuja kuvisema Mwijaku ambavyo vilibua gumzo kubwa sana, yani vilikuwa ni vikubwa sana, ni pale ambapo aligusia ishu fulani hivi ya kifo kwa Mbosso. Alikuja kusema ya kwamba imagine mdogo wangu ungekufa. Moja katika vitu ambavyo hata ukimcheki Mbosso pale vilimshangaza sana, yani hata ukiangalia uso wa Mbosso Khan lazima ulicheza kidogo baada ya kuona ya kwamba Mwijaku anataja vitu vikubwa kama hivyo hapo. Alikuja kumwambia ya kwamba imagine kama ungekufa ingekuwaje? Yani watu wangekupenda, watu wangelia sana, watu wangeonesha upendo. Moja katika vitu ambavyo hata ukija huku majumbani, ukija mtaani, ni vitu vigumu sana kuja kutokea ya kwamba mtu atake uimagine kifo ili tu uoneshe kupendwa, kuliliwa na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini kwenye comment pale watu wengi walikuja kufunguka ya kwamba kuliliwa na watu na vitu vingine kama hizo hapo sio chanzo ama sababu ya kutamani kufa au sababu ya kukiona labda kifo ni kitu kizuri kwa sababu labda watu walikuwa wanakulilia na vitu vingine kama hizo hapo. Moja katika vitu ambavyo watu wengi walikuja kufunguka pale kwenye uwanja wa comment baada ya Mwijaku kuongea vitu kama hivyo hapo. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment juu ya mchongo wa Mbosso Khan kupata matibabu ya moyo, wewe umeionaje? Lakini pia ishu ya yeye kutembelewa na wasanii wengi, watu wengi kwenda kumtembelea pale na kuonesha ya kwamba wanampenda sana na kumjali, wewe umechukuliaje umchongo? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi ndo Jitu One Time, G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuH Media.